Shetani akanyagwe milele. Kanyaga mapepo, kanyaga usherati, kanyaga ulevi, kanyaga ujinga. Pigia Yesu vigelegele, pigia Yesu vigelegele. Sikia, sikia, Luka 22, maandiko inasema Yesu baada ya kuomba akawaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba, manake shetani ni kama simba anayetafuta kitu cha kukula. Maandiko inasema kwenye Luka, ukienda hapo chini, maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo, Masadukayo na Mafarisayo wakachora, wakajipanga, walikuwa wanataka kujua ni nani huyu anajiita Masihi, ni nani huyu anajiita mwana wa mfalme. Who is that the king of Jews? Maandiko nasema wakapanga, sema watapanga, lakini wataumia.
Wakapanga, Lakini
Sema watachora, wataibika wenyewe.
Watachora, Wataibika wenyewe.
Sikia, walipokuwa wakizunguka wale maaskari wakamkamata Yesu, wakamuuliza, je, ninasikia wewe ni nani? Yesu akawaambia, ni vyema ujue ya kwamba mimi ni Kristo, mimi ndiyo Kristo, mimi ndiyo ambaye nitaokoa ulimwengu. Maandiko inasema wakamshika, wakamkamata. Maandiko inasema wakampeleka kwa Pilato. Maandiko inasema walipomsimamisha kwa Pilato, wakamuuliza, wewe ndio tunasikia ya kwamba unaponya, wewe ndio tunasikia ya kwamba unafufua. Yesu akawaambia, I am that I am. Nasema I am that I am. Angalia mtu mwambie Yesu akasema, I am that I am. Ambia jirani, Yesu hakuenda kando, aliwaambia mimi ndiye ufufuo. Wakamuuliza tena, wewe ni nani? Akawaambia, I am that I am. Leo tumekuja kuwaambia we are the children of Jehovah. Hatubanduki, tutahubiri hii injili. Shetani afufuke akufe, washikane na mpaka mother-in-law wa Kaini, injili itaendelea. Nasema injili itaendelea. Walipomshika Yesu walidhani injili imefika mwisho, kumbe ndio injili inaanza. Ambia jirani, mwambie mambo bado, tutaendelea, tutasonga mbele. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye nje. Somebody say yeah. Sikia, wakamkamata Yesu wakampeleka kwa Pilato. Pilato akanawa mikono, wakampeleka kwa Masadukayo, watu wakanawa mikono. Ambia jirani, kitu chochote kinahusishwa Yesu, nawa mikono. Angalia mtu mwambie, kitu chochote kinagusana na msalaba, chunga wewe. Ambia jirani yako, injili ni uhai na kifo. Ambia jirani usiongee vibaya. Yesu ambaye tunamhubiri hayuko kaburini, yeye ameshafufuka. Wakampeleka kwa wazee wa sheria, wakasema sisi huyu mtu tukimwangalia hatutaki kumwaga damu yake. Wakasema tuko innocent. Wakanawa mikono, wakawachana na Yesu, wakamshika, my God, wakamdunga, wakampeleka, wakaanza kumpiga viboko. Maandiko inasema Yesu akachapwa mijeledi. Bible inasema ya kwamba wakamfunga na chuma, wakampigisha magoti, akapigwa mijeledi. Yesu bado wako, wakampiga, wakamchapa, wakamchapa na viboko, nyama yake ikaganda, wakamwaga damu. Maandiko inasema Walikuwa wameandaa msalaba, wakambebesha Yesu wakimwelekeza Golgotha. Maandiko inasema Yesu akiwa amebeba msalaba, kuna wamama wa Kitengela walikuwa wamebeba chai na thamos, wengine wa Kajiado walikuwa wamebeba maji ya dasani, wakaanza kulilia Yesu. Yeye amebeba msalaba, akawaambia, jilieni nyinyi na watoto wenu. Mtu anamwagika damu, lakini bado anatuhurumia. Hey! Yesu akabebeshwa msalaba, wakambebesha, wanampiga mateke. Inua mikono, sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Mtu alipatilie hii madhabahu, wakambebesha, wakambebesha, wakambebesha msalaba. Yesu anatuangalia. Maandiko inasema wale walidharau Injili walianza kumchekelea Yesu. Yesu akabeba msalaba. Kuja wewe umekula mandazi mingi. Wakambebesha Yesu, wanampiga mateke. Nataka msukume huyu jamaa, songa nyuma huko. Yesu amebeba msalaba, amebeba dhambi zetu, amebeba magonjwa zetu, amebeba masononoko yetu. Hakukata tamaa, hakuchoka. Nakuja nikuambie, watu wanaweza choka ni wewe, lakini Yesu hakuchoka. Alitubebea msalaba, akaelekea Golgotha. Bado anachapwa, bado anaangushwa, askari wanamtukana, wanaweza kututukana, lakini Yesu habadiliki. Yeye ni mwenye uzima, yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye uwezo. Yesu akabeba msalaba, wanamzungusha, wanampeleka mpaka mahali atasulubishwa. Maandiko inasema Yesu hakukata tamaa. Siku ya leo Yesu amekubebea shida, Yesu amekubebea madharau. Maandiko inasema bado wanampeleka mpaka Golgotha. Maandiko inasema wakamsaidia, akaweka msalaba chini. Hapo hapo ule msalaba wakamchukua misumari, wakampiga Yesu, wakampiga mijeledi, wakamsulubisha. Simama hapa, inua mikono juu hapa. Hapo wakamsulubisha. Maandiko inasema katikati ya Yesu kulikuwa na wezi wawili, mmoja alikuwa upande ule na mwingine alikuwa upande huu. Kwa hiyo msalaba wakasulubishwa wakiwa watatu. Yesu hakuwa ameiba kitu cha mtu, lakini hawa walikuwa ni Osama na Wanogo na Wasoso, walikuwa kwa msalaba na Yesu. Yesu hana hatia, lakini hawa wameiba. Maandiko inasema wakiwa hapo, Yesu anamwaga damu, wakamvalisha kofia ya miiba, wakamnywisha maji machafu. Yesu akavumilia akiwa kwa msalaba. Yesu akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Bwana wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Maandiko inasema Yesu amepigwa misumari, katikati yake upande na upande kulikuwa na wezi. Mmoja akaongea vibaya, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Maandiko inasema huyu mwingine akamwambia, ninatambua ya kwamba wewe ni Kristo. Yesu akiwa kwa msalaba akaambia huyu jambazi, kwa sababu umetambua mimi ni Kristo, usiku wa leo tutakula na wewe paradiso. Huyu mwizi akaenda jehanamu, huyu akanyenyekea. Angalia mtu, mwambie wacha kiburi, wacha madharau ulionayo. Huyu ni mwizi na huyu ni mwizi. Huyu ametambua ni Yesu, huyu hakutambua. Hakuhitaji door to door, hakuhitaji ubatizo, alienda kwa Mungu direct. Maandiko inasema kitu saa 9 ya jioni kukawa na giza. Mtu aseme giza, mtu aseme giza, mtu aseme giza. Hebu tuzimie taa kidogo tuone kama kuna giza inatokeanga. Zima giza kidogo. Ayayayayayaya, shetani anapenda giza. Kukatokea giza. Maandiko inasema wakang'oa Yesu kwa msalaba, wakampeleka kwa kaburi. Maandiko inasema baada ya kuwa na giza, basi msalaba huo ukabaki empty. Yesu akapelekwa kaburini. Rudisha giza, Mwangaza. Maandiko inasema sasa Yesu ako kwa msalaba, ako kwa kaburi. Siku ya kwanza, siku ya pili, leo nimekuja nikwambie Yesu akafufuka. Maandiko inasema lile jiwe lilikuwa limezuia kaburi haliwezi kuzuia tena. Leo nimenenea mtu usiku wa leo, deni yako imelipwa. Yesu mwana wa Mungu ako hai tena siku ya leo. Maandiko inasema wale wa mama waliopeleka mwili wa Yesu kaburi, hao ndio walikimbia. Maandiko inasema walipokuja kwa kaburi wakakuta jiwe limebingirishwa. Maandiko inasema wakakimbia, wakaambia watu mwili wa Yesu umeibiwa. Leo nimekuja nikwambie Yesu anaweza. Yeye alishinda kifo na mauti, maisha yako anayaweza. Hata kama maisha yako dhambi ni nyekundu kama damu, ako na uweza, ako na mamlaka. Aliyeshinda kifo anaweza kukusaidia. Aliyeshinda kifo anaweza simamisha ndoa yako. Aliyesimamisha kifo, yeye aliyeshinda kifo anaweza kukuondoa kwa madawa za kulevya. Aliyeshinda kifo anaweza kukutoa kwa chang'aa. Leo ninakuambia kuna msamaha katika msalaba. Njoo kwake Yesu, yeye ni njia, yeye ni uzima. Ukikunywa Yesu hautakuwa na kiu tena. Njoo kwa Yesu. Dhambi ililipiwa pale Kalvari, hiyo damu ilimwagika, inatakasa, inaosha, inasafisha. Wewe mama unaweza okolewa, wewe kijana unaweza badilika. Yesu yu hai, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatakasa, Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka. Alishinda kifo, hayuko tena kwa makaburi. Waliodhani injili imefika mwisho, sasa inaanza. Shetani ashindwe mpaka watu wao wakufe mfululizo. Shetani ni mjinga, yeye ni mshenzi, ameshindwa. Yeye hakuzuia Yesu kufufuka, hata kuzuia wewe kuokoka. Chukua mkono juu, piga shetani kofi, inua mguu juu, piga shetani teke, sema shetani, toka kwangu, toka kwa ndoa yangu, toka Kitengela, toka Kenya, toka Afrika. Wewe ni mjinga, hauna uweza. Kanyanga mapepo, kanyanga ibilisi. Kwa msalaba magonjwa yamepona, kansa haina nguvu, diabetes, HIV, fibroids, kuchanganyikiwa, ujinga umeshindwa, madharau yaliisha msalabani, kuchanganyikiwa kumekuisha. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Pesa haiwezi nunua maisha yako, magari hayawezi yakakuokoa, masomo hayawezi kununua damu ya Yesu. Ninatangaza hakuna ujanja, hakuna.
Yes.